Khamisan, adabu ya tano, an yaqula idha arada an yujami'aha bismillah, ni kusema pale atakapotaka kumuingilia mkewe aseme bismillah, allahumma jannibna ash-shaytana. Ewe bismillah, kwa jina la Allah, ewe mwabudiwa haki, tujiepushe sisi, tuepushe sisi kutokana na shaitan. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na kitenge na kiepushe kutokana na shaitan kile utakachoturuzuku sisi, maana mtoto, kutokana na mtoto. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi ya Ibn Abbas, Allah tabaraka wa taala aridhia na baba yake, an Nabii sallama qala, kutoka mtume wa Allah amesema, ama inna ahadakum idha ata ahlahu wa qala bismillah, ama mmoja wenu katika nyinyi atakapomjia mke wake, atakapomuingilia mke wake, wa qala bismillah, na akasema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana, ewe muabudiwa wa haki, tukinge sisi kutokana na shaitan, wa jannibi ash-shaytana, na kikinge kutokana na shaitan, ma razaqtana, kile utakachoturuzuku, faruziqa walada, kisha wakaruzukiwa mtoto yeye na mkewe, lam yadhurrahu shaitan, kamwe kamwe hatadhuriwa mtoto huyo na shaitan, hatadhuriwa mtoto huyo na shaitan. Hiyo ni adab min adabi az-zafaf, hiyo ni adab min adabi az-zafaf. Sasa nitabaki nukta, muda gani? Kwa sababu watu wanakosea katika kuleta hiyo dua. Muda gani sasa utaileta hiyo dua? Salamu alaykum. Dua hii kama anavyoeleza ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala, yuqalu qabla al-mubashara, qabla al-mubasharatu az-zawjiyya au inda iradati, inasemwa kabla ya kufanya mubashara, sawa, kabla hujamgusa yule mkeo, au pale utakapoweka nia kwamba sasa hivi nataka nifanye jimaa na mke wangu. Kwa sababu gani? Mtume amesema lau anna ahadakum, lau mmoja wenu katika nyinyi, idha arada, imekuja katika riwaya pale anapotaka, idha arada, pale anapotaka, an yatiya ahlahu, kumuingilia mkewe, faqala bismillah allahumma jannib, mpaka mwisho. Kwa hiyo mahali shak, idha arada, pale atakapotaka. Kama tu uslubu ule uliokuja katika Qur'an, Allah amesemaje ile aya, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mtakapotaka, kabla hujaswali unatakiwa utawadha. Pale utakaposema sasa nataka nikaswali, ndio unatawadha, alafu naingia katika swala, si ndio hivyo? Kwa hiyo sio utakuta watu wanafanya mulaaba mpaka namaliza mulaaba kwa uelewa wake, alafu anapotaka kuingia ndani ndio analeta nini dua. Alafu pia huu mulaaba pia sheitani anaweza akawachezea pale. Huu mulaaba, watu wanachukizana kwenye mulaaba ule ule, kwa sababu hamjajikinga na nani? Na sheitani. Sheitani halimpendezi jambo hili, anachukia kweli kweli sheitani wewe ukifanya mulaaba na mkeo. Tayib, kwa hiyo utasema kabla almubashara. Imekuja katika nini? Ni Umdatul Ahkam ya Sheikh Ibn Jibrin, yaqulu dhalika qabla albad', atasema hiyo dua kabla ya kuanza, fi alwaqa' wa yaqulu dhalika bihayth yasma'u nafsahu, na atasema hiyo dua kwa namna ya kwamba anasikia nafsi yake mwenyewe, kwa namna ambayo atakuwa anaisikia yeye mwenyewe. Bismillah, Allahumma jannib, yani katika hali ya kwamba unaisikia wewe mwenyewe.
Wataqulu aidha azawja, vile vile pia mkewe atasema. Fa idha qalahu kullu min az-zawjayn hasalat al-baraka, kwa wakisema wote wawili na ndoa wawili kupatikana baraka. Wala shakka anna isma Allah ta'ala sababun lilbarakat, na wala hapana shaka kwamba kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya baraka, ni sababu ya kheri nyingi. Wakadhalika idha arada al-auda, vile vile atakapotaka kurudia jimai. Wakadhalika idha arada al-audata ila al-jimai marratan ukhra, vile vile atakapotaka kurudia jimai mara nyingine, yushra'u lahu an yusammi wa yad'u, pamewekewa sheria kwake kutaja bismillah na kuomba hiyo dua, na kuomba hiyo dua. Na hapa kuna masala mengine katika hii dua, itakapotokea sasa mtu amesahau, ameghafilika, amesahau au ameghafilika, nini akifanye mtu huyo? Ahlul ilmi wanasema katika hadithi maana hakuna manasia kwamba atakayesahau afanye nini, au hapajabainishwa kwamba atakayesahau dua hii kwamba sheitani atamdhuru mtoto wake, wala bud. Lakini hilo limepokewa kutoka kwa baadhi ya as-salaf rahimahumullah ta'ala, wameashiria hayo masala kwamba ukisahau hiyo dua basi sheitani anafunga katika jimaa yenu. Ukisahau hiyo dua sheitani anafungu la kuichezea hiyo jimaa yenu na ikawa na dosari. Na ndio maana leo hii watu wanalalamika nguvu za kiume, mambo mengine ni kwa sababu ya kunini? Kukosea hadi Nabii sallama katika jimaa. Sawa? Tayib, tuendelee, muda umetuacha, songa mbele.